KGT Digital tunakushukuru kwa kuendelea kutufuatilia, hivyo na kukumbusha kusubscribe, kushare na kucomment pia. Leo nakuletea habari za chimbuko, siri na ukweli wote kuhusu masuala ya uchawi na ushirikina. Makala hii imeandikwa na Elikana Juma na kusomwa na mimi Lucia Jafari. Naamini ulishawahi sikia habari kuhusu uchawi, yawezekana sana au kidogo tu. Na watu wanaojihusisha na uchawi naamini tutaenda sawa, maana wanaelewa vyema hizi habari. Uchawi ni nguvu zinazotumiwa na watu wenye maarifa maalum yasiyo ya kisayansi katika jamii nyingi duniani zikiwemo za Afrika, Asia, Ulaya na kadhalika, ingawa kuna tofauti nyingi kulingana na mahali au tamaduni zilizopo katika jamii hiyo. Lengo lake ni kujaribu bahati ya mtu na kujilinda na maadui wengine kimazingara au kwa ajili ya kujifurahisha. Danvers ni mji ambao unasemekana kuwa uchawi ndio ulipoanza kupigwa vita sana mnamo miaka 1692 na 1693, wakati Danvers ikiwa ni kijiji kidogo kabisa kilichojulikana kwa jina la Salem. Hapo kuna tukio ambalo lilisababisha watu kuanza kuamini uchawi upo, sababu watu zaidi ya 200 walishtakiwa kwa tuhuma za uchawi na watu 19 walinyongwa mpaka kufa, wakiwa wanawake 14 na wanaume 5. Katika tukio hili kuna mama mmoja aliyejulikana kwa jina la Bridget Bishop. Mwanamama huyu aliolewa mara tatu. Ndiye aliyekuwa wa kwanza kuhukumiwa kunyongwa mpaka kufa katika tukio hilo la kuangamiza wachawi. Watu zaidi ya 5 walimshukia kwa uchawi, na pia Bridget Bishop anadaiwa alimuua mume wake wa pili ambaye alijulikana kwa jina la Thomas Oliver. Lakini siyo huyo tu, alisemekana pia ameloga mtoto wa miaka 14 na kumsababishia kifo. Hata hivyo, baadhi ya wanahistoria wanasema uchawi umeanza muda mrefu sana na hata kabla ya dini ya Ukristo. Kutokana na ugunduzi wa mapango yenye michoro ya binadamu mwenye kichwa cha chura, pia na mchoro wa mwanamke mjamzito aliyesimama kwenye duara na watu wengine 11 wakiwa wamemzunguka, na mapango hayo yanasadikika kuwa ni mahekalu ya wachawi. Wanahistoria wanadai michoro hiyo ina zaidi ya miaka 30,000. Kwa hiyo hii inathibitisha kuwa uchawi umeanza muda mrefu sana. Hata katika vitabu vitakatifu vya Biblia na Quran zimeandika habari za wachawi. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 11, Biblia inasema, na mtu mmoja jina lake Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Na kwa mstari huo inasababisha niamini uchawi upo na mtu anaweza kufanya mambo ya kushangaza yasiyo ya kawaida kwa kutumia nguvu za kichawi kama Simoni mchawi. Na katika Quran takatifu aya ya 113 hadi ile ya 126 inasema, wakaja wachawi kwa Firauni wakasema, tutapata ujira ikiwa tutashinda? Kasema, ndiyo, nanyi hakika mtakuwa miongoni mwa wanaokurubishwa. Hii pia inanithibitishia kuwa habari za uchawi zimeanza siku nyingi sana tena sana, na wachawi ni wengi pia. Kulingana na mtandao wa reddit.com ulichapisha kuwa idadi ya wachawi ulimwenguni inakadiriwa kuwa asilimia 0.01 mpaka 0.029, ambayo ni sawa na idadi ya watu 694,000 mpaka milioni 21.2 kwa idadi ya watu ulimwenguni. Wachawi hukaa katika maungano ya vikundi vyenye usiri sana, yaweza kuwa porini, nyumbani, mashuleni na hata sokoni, ili mradi kuwe na utulivu na mahali ambapo watakuwa huru. Wachawi hauwezi kuwaona kwa macho ya kawaida, sababu wanatumia nguvu ya ziada. Hivi unajua, ukisikia sauti ya bundi, basi tambua ni bundi mwenyewe ndio amekusudia usikie sauti yake, kwa sababu kuna ujumbe maalum anataka kukupa. No, sio kwa bundi wote, ni kwa wale wanaotumiwa na wachawi tu. Rafiki zangu John na Amina wamepatwa na hofu baada ya kusikia hiyo habari.
Inasemekana na inaaminika bundi hutumiwa na wachawi katika kazi zao za kuwanga. Unajua wachawi wanafanya shughuli zao kwa kumuiga bundi. Kwa lugha ya vijana, bundi ndiye role model wa wachawi, maana bundi huanza kuruka kiza kinapotanda. Pia wachawi hufanya hivyo. Bundi ndiye ndege pekee ambaye huwa hapigi kelele anapokuwa anapaa na kutua. Hata wachawi hauwezi kuwasikia wakipiga kelele, labda wametaka usikie au umetumia njia mbadala kuwasikia. Ni marufuku kujitambulisha kuwa wewe ni mchawi kwa watu wasio wachawi, na ni makosa kuzungumzia mambo ya kichawi na mchawi mwenzio mchana mkiwa katika mazingira ya kawaida, yaani ya kibinadamu tu. Kwa habari zisizo na uhakika, inasemekana adhabu yake ni kifo au utapelekwa kwenye gereza la mateso makali sana. Baadhi ya jamii ya wachawi huchukua watu kwa nguvu za giza na kuwapeleka kufanya shughuli mbalimbali, na sio kila jamii ya wachawi hufanya hivyo, bali ni baadhi tu. Hatutomaliza kuyazungumzia kwa leo, inabidi tuishie hapa. KGT Digital itakuletea mwendelezo wake kuhusu kafara, sheria, mavazi na ishara za wachawi. Ikumbukwe wachawi mara nyingi hufanya kazi katika ulimwengu wa roho, yaani ulimwengu ambao huwezi kuuona kwa macho ya mwili. Na makala hii haipo kwa nia ya kukufundisha uchawi, inakusudia kufahamisha ukweli na madhara ya imani hii potofu. Makala hii imeandaliwa na Elikana Juma na kusomwa na mimi Rusia Jafali. Usisahau kusubscribe na comment pia. Asante.